Hivyo tusipokosoa rais, juu hata kama President Ruto ni rais, already ni Mkenya na ni ndugu yetu, anafaa tumwambie unafanya hapa makosa na hapa na hapa, na tunakemea. Na wengine, kuna wengine wananyenyekea, akiuza hizo wewe hao wajukuu wako nyuma yako watakaa wapi? Kwa hivyo sisi tutakosoa rais na njia ya heshima na njia ya kisheria, na yeye asikasirike, kwa sababu atauza kila kitu. Hizi masafari anaenda safari, hakuna mzungu atakupea pesa for free. Mzungu anakupeanga pesa akijua ni nini anatoa kwako, na kama hapati kitu kwako ni vita analeta. Walikuwa wanatupea pesa, kutupea pesa siku kidogo watakutuletea vita ya kutoka Somali. Sisi tunapigana na Somali. Saa hii tunaongea hapa Kenya, Wakikuyu watakuwa wanaongea wakiwa Keno. Enda hapa Eastleigh, hapa hapa tu Eastleigh, nyumba zote zile zinajengwa ni za Waria, na Waria hawezi kondeza Mkikuyu, hawezi kondeza Mjaluo, hawataki nywele ngumu hapa Eastleigh. Kwa hivyo tuko na Somali ingine hapa Eastleigh, na Wakikuyu hawaoni. Mkikuyu ako na taito yake na ni ya ukweli. Waria anakuja anajenga nyumba na wewe uko na taito na unafukuzwa na unaenda, hana wa kumtetea. Hapa Eastleigh hapa nyumba ikipanda inawekwa kila kitu, inaambiwa hiyo nyumba isiingie nywele ngumu. How comes tribe moja ndio inachungwa imalize wale wengine? Kwa hivyo Wakikuyu, Wameru, Waturkana nini, hatuko na nafasi. Na haswa mtu anaitwa Mount Kenya, mjichunge sana. Hata niache kutetea Wakenya, mimi nijitetee. Hakuna kitu naweza sema mimi najivunia. Kama hii Hustler Fund president alikuwa anazindua, mimi nimechukua, niko na savings over 60 nilisave. Lakini kwa sababu mimi ni wa ODM hawakusema kuna mtu, hata wale waliitwa pale, mtu yoyote alikuwa mtu wa pande ya ODM ama mtu wa Azimio, hakuitwa na Hustler Fund, ni ya serikali. Wewe ni wa ODM, ni wa nani na uko na savings, kuchagua ni ya nini? Kwa hivyo hii serikali ni ya ukabila, wameanza kujipanga na ndio unaona kazi yao, wanajiamini. Mbati kuna Mungu ambaye ataweka Kenya pamoja, na naomba Wakenya wawe pamoja, lakini mkiwa pamoja mjue kuna tribe zile zinafinyiliwa. Si tumekuwa na president mara mbili, tumekuwa na president Mount Kenya, tumekuwa na Azima watatu, tumekuwa na president watatu, tumekuwa na Kenyatta, tukakuwa na Kibaki, tukakuwa na Uhuru, lakini sisi ndio tunaenda kubaki kama mbega hapa Kenya. Na nataka Mkikuyu, Mumeru, Mwembu, Mutharaka, mahali huko Mukirinyaga, mjue sisi ndio tunaenda kubaki kama mbega juu ya vita haina maana. Wale wengine wanapiga siasa yao, siasa yao ni siasa ya maendeleo. Unaenda unapata Mudavadi wako pamoja na Atwoli. Unaenda unapata wako pamoja wote, hata wakiteta wanaitana, wanakula mbuzi, wanamalizana. Lakini sisi kazi yetu ni kupigana. Tulipigana na Uhuru, ndio huyo tukamumaliza, tukachinja mpaka mbuzi zake. Aibu kwetu. Hata mimi nikiwa mmoja wa Mount Kenya nasikia nikiwa na aibu sana. Mimi ni mtu wa Raila na napenda Raila 100%, but na support Gachagua 100%. Hawa ndiye anatusimamia hapa Mount Kenya. Kwenda kutoa Maina Njenga. Maina Njenga ni mtu ako huko chini kwa magoti. Ndio ufikize Maina Njenga mahali Gachagua ako. Ni mirako gani tutatumia ndio kwa Maina Njenga afikie mahali nani yako? Orende Maina Njenga anatumika na serikali. Hii serikali tu wanaona kama hatujui. Hii serikali kuna wale wako kwa serikali wanatumia Maina Njenga amalize Gachagua.